Asubuhi ya leo ninakwenda kuzungumzia ujumbe namna gani unaweza ukavunja mipaka katika maisha. Tunamtumikia Mungu ambaye hana mipaka. Tunamtumikia Mungu ambaye hana vikwazo. Kila mwana wa Mungu anayo hatima ambayo haina mipaka. Mungu akamchukua Abraham, akamuonyesha maeneo, akamwambia tazama mashariki, tazama magharibi, kusini na kaskazini. Akamwambia umbali wowote ule ambao unauona nitakupatia. Mwanzo 13, 14, 15. As far as you can see, I will give unto you. Umbali wowote ule ambao utauona nitakupatia. Ukiweza kuona hapa mpaka Marekani nitakupatia. Ukiweza kuona hapa na zaidi ya Marekani nitakupatia. Chochote kile ambacho unakiona ninaweza kukupatia. Kila mwana wa Mungu anayo hatima isiyokuwa na mipaka. Akamwambia Yoshua, mahali popote pale ambapo miguu yako imekanyaga nimekupatia. Yoshua 1:3. Mahali popote tuna uweza wa kumiliki pasipokuwa na mipaka. Mahali popote miguu yako imekanyaga, kinachoamua ni wewe kukanyaga. Ukikanyaga mahali padogo unakuwa na udogo, ukikanyaga mahali pakubwa unakuwa na ukubwa. Akamwambia mstari wa 5, wala hakuna ambacho kitaweza kukuzuia. Tunayo hatima isiyokuwa na mipaka. Tunayo hatima isiyokuwa na nini? Na mipaka. Akamuumba Adamu kwa mfano na kwa sura yake, akamwambia tawala, miliki ndege wa angani, miliki wanyama wa ardhini, miliki na samaki wa baharini. Utawala wako hauna mipaka. Utatawala anga, utatawala ardhi, utatawala maji. Tunayo hatima isiyokuwa na mipaka. Lakini adui ameweka mipaka kwa watu. Ingawa hatuna hatima ambayo ina mipaka, adui ameweka mipaka. Ameweka mipaka ya kiroho, ya kwamba kiroho usiweze kutoboa. Kuna watu hawana uwezo wa kuomba. Kwa sababu gani? Kuna mipaka. Kuna watu hawawezi kusoma neno zaidi ya sura moja. Kwa sababu gani? Kuna mipaka. Kuna watu ambao hawawezi kufunga kwa sababu wamewekewa mipaka. Adui ameweka mipaka katika mahusiano, ameweka mipaka ya kiuchumi, ameweka mipaka katika maisha. Hayo si mapenzi wala makusudi ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, kila mipaka ambayo adui ameweka maishani mwako kupitia ibada hii, Mungu anakwenda kuivunja katika jina la Yesu Kristo. Alimwambia sehemu yoyote ile ambayo miguu yako imekanyaga nimekupatia, wala hakuna ambaye ataweza kuzuia. Lakini Yoshua alipofika kwenye mji wa Yeriko alikutana na ukuta. Alikutana na ukuta. Mwambie jirani yako, unayo nguvu ya kuangusha huo ukuta katika jina la Yesu. Unajua jambo la ajabu kuhusiana na mipaka ni nini? Mipaka ni ile mstari ambayo adui amechora ya kwamba eneo hili uweze kuvuka, kiwango hichi uweze kuvuka. Unapoona ya kwamba unafanya kazi sana, matokeo ni madogo, jua kuna mipaka. Unafanya kazi kama tembo, unavuna kama panya, kuna mipaka. Unawekeza vingi, unavuna vichache, kuna mipaka. Unatumia juhudi nyingi, matokeo madogo, kuna mipaka. Una nguvu ya kuanza, huna nguvu ya kumaliza, Kuna mipaka. Unaanzisha mahusiano ambayo baada ya muda hayafiki popote. Kuna mipaka. Kila aina ya mipaka maishani mwako ambayo adui ameweka kiuchumi, ambayo ameweka ya afya, ambayo ameweka katika ndoa, kupitia ibada hii mipaka hiyo Mungu wa Valley of Life anakwenda kuivunja katika jina la Yesu Kristo. Kulikuwa na jamaa mmoja jina lake alikuwa anaitwa Petro. Petro alikuwa ni mtaalam mbobezi wa uvuvi. Ni mtu ambaye alikuwa ni msomi. Eneo la uvuvi lilikuwa ni eneo lake, labda alikuwa na PhD. Petro alikuwa na kiwanda cha uvuvi. Siku moja Petro anavua samaki usiku kucha, nyakati ambazo samaki ni wengi, nyakati ambavyo mavuno ni makubwa, lakini usiku kucha hakukamata chochote kile. Luka 5:5 anasema, Bwana, nimetabika usiku kucha na sikukamata chochote. Adui aliweka mipaka, haijalishi kiwango cha uwekezaji, hapa utoboi, hapa utoboi. Pasipo mipaka maishani mwako kuvunjwa, utawekeza na kuwekeza, utaweka juhudi na kuweka juhudi, utafunga na kufunga, lakini mabadiliko hayawezi kutokea. Napenda asubuhi ya leo uangalie maisha yako miaka 5 iliyopita mpaka sasa, mabadiliko gani ambayo unayo? Angalia maisha yako miaka 3 iliyopita, ni nini ambacho umeachieve? Ukiona umekuwa na bidii na juhudi nyingi na hakuna mabadiliko, jua ya kwamba roho ya mipaka, jua ya kwamba kuna mipaka maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Mipaka ni vitu gani? Mipaka ni ngome ambazo hazionekani, ambazo zinazuia maendeleo. Ni ngome ambazo hazionekani, ambazo zinapunguza uzalishaji. Ni ngome ambazo hazionekani, ambazo zinachanganya uwezo ambao mtu aliyekuwa nao. Unao uwezo mkubwa, lakini huna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hujawahi kuona mtu ambaye ana fedha za kutosha, ana chakula cha kutosha, lakini hawezi kuchukua chakula na kukuingiza wapi? Ndani ya tumbo. Shetani amemwekea mipaka ya kwamba hawezi kula kiwango fulani cha chakula. Kuna watu sababu ya magonjwa wana mipaka. Una kisukari, ndio una hela, lakini huwezi kula sukari. Adui pamoja ya kuwa una hela, lakini ameweka mipaka, kuna vitu huwezi kuvifurahia. Sema, kila roho ya mipaka maishani mwangu ambayo adui ameiweka, asubuhi lazima ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, mtu ambaye adui ameweka mipaka anaweza akawa na fursa nyingi, lakini fursa hizo hazileti matokeo yoyote yale. Kazi yako ni kushuhudia, namshukuru Mungu nimepata kazi. Ndio, namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi. Hiyo kazi imekuletea nini? Ni vitu ngapi ambavyo unaweza kuhesabu matokeo ya hiyo kazi? Namshukuru Mungu mwaka huu Mungu amenifanikisha, nimeanza biashara. Okay, well and good. Umeanza biashara, lakini hiyo biashara imeleta kitu gani? Namshukuru Mungu ameniwezesha kuingia kwenye ndoa. Very good. Hiyo ndoa imeleta vitu gani? Kuna watu baada ya kupata watoto ndio matatizo yakaja. Kabla hawajawa na watoto walikuwa wakiishi vizuri.
Mke na mume wanafurahia ndoa, lakini watoto walipoingia, mtoto ndo akawa sababu ya kusambaratisha mahusiano. Mtoto ameleta mipaka. Kabla ulikuwa unaweza kumgusa mama, sasa huwezi kumgusa mama sababu mama ana mtoto. Kuna watu mipaka imekuja baada ya fedha kuja. Kabla alikuwa hana fedha, alikuwa anapatikana nyumbani. Wakati hana fedha, watoto wake walikuwa wanamfurahia. Lakini baada ya kupata fedha, baba haonekani nyumbani, anashinda kilabuni. Fedha zimeleta mipaka. Sema kila baraka ambayo inanizuia nisiweze kufurahia maisha, baraka hiyo na isije katika jina la Yesu. Sio kila baraka ni baraka. Sio kila baraka ni nini? Ni baraka. Sasa hospitali unapokwenda, kabla hawajakwambia unaumwa nini, kuna dalili. Mtu ambaye anaumwa malaria, cha kwanza atakuwa na kichefuchefu, cha pili atakuwa na homa, tatu anakuwa na kichwa kinauma, nne anakuwa na viungo vina ladha ladha aina fulani, maumivu maumivu, tano anakuwa ni mchovu mchovu, kutapika tapika fulani, kuharisha harisha aina fulani. Ukianza kuzungumza namna hiyo na unaishi katika eneo ambalo lina mbu, hata kama kipimo ni negative, tunajua una nini? Una malaria. Ninajuaje huyu mtu ana roho ya mipaka maishani mwake? Dalili za mipaka katika maisha ni zipi? Namba moja, Biblia inasema mtawajua kwa matunda. Kuna matunda ambayo unakuwa nayo ambayo yanaonyesha aina gani ya mti uliopo. How do you know that the spirit of limitation is upon your life? Namba moja ni repeated efforts without results. Tumefanya kazi usiku kucha na wala hatujapata chochote. Unapokuwa una jitihada nyingi za kujirudia rudia lakini matokeo hakuna, ni ishara ya kwamba kuna mipaka ambayo iko maishani mwako. Ulizani kwamba labda nikiwekeza nguvu zaidi nitakuwa na matokeo, lakini unaingiza nguvu zaidi bila bila. Repeated efforts without results. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba mipaka imechorwa maishani mwako. Namba mbili ni kuanza lakini huna uwezo wa kumaliza. Kuna watu wengi sana, kuanza miradi sio kazi, ila kuiendeleza na kumaliza. Kuanza mahusiano sio kazi, kuiendeleza na kumaliza. Kuanza shule sio kazi, kuendeleza na kumaliza. Nimeshakutana na watu ambao shule wameacha zaidi ya mara tatu. Unampeleka mtoto shule ya kwanza, kaacha tukio. Shule ya pili kaacha tukio. Badala kupambana na yule mtoto kwa fimbo na matusi, wewe tambua ya kwamba adui ameshaweka mipaka ya huyu mtoto, ya kwamba kiwango fulani mtoto huyu cha kielimu hawezi kukatiza. Kuna kipindi Mungu akanionyesha mtoto wangu, kuna mtu nyuma analamba viboko. Nikajua hii ndio roho ambayo imeweka mipaka. Imeweka mipaka. Nyuma ya kila jitihada ambazo hazina matokeo ni roho ya mipaka. Sema kila mipaka ambaye adui ameniwekea, mipaka ya akili, mipaka ya mahusiano, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kiroho, leo ninaivunja katika jina la Yesu. Dalili ya tatu is cycles of almost. Unakuwa una mzunguko wa kila unapokaribia, kila unapokaribia pap, kitu kinatokea. Hujai kuwa na mahusiano Umechumbiwa, mmeshaianza safari, umekwenda umelipa mahali, kila kitu kiko vizuri, matangazo yanakaribia kuanza kutangazwa, ghafla roho ya mapooza inaingia. Hujawahi kuona umeanzisha biashara ukawekeza juhudi, ghafla unaweza kuona kila kitu ni kizuri, wateja wanaanza kumiminika, unajua sasa natoboa. Pap! Ukiona kila unapokaribia kufanikiwa kuna kitu kinatokea, jua unayo roho ya mipaka. Kulikuwa hakuna shida na maisha ya Yesu Kristo. Miaka 2 hakuna shida, miaka 5 hakuna shida, miaka 20 hakuna shida, miaka 25 hakuna shida. Alikuwa akienda kanisani kila siku, alikuwa akisoma neno mbele za watu kila siku, hakukuwa na shida. Mungu alishaamua Yesu Kristo atakuwa ni mkombozi wa ulimwengu. Alipofikisha miaka 30, siku moja ameenda kwenye huduma ya Askofu Yohana Mbatizaji, huduma ya ubatizo. Siku hiyo alipobatizwa, Roho wa Bwana akaja juu yake na akaanza kufanya nini? Kumpeleka, kumuingiza kwenye huduma. Ibilisi akajua majira ya huyu jamaa kutoboa yamefika, ndipo hapo akajitokeza. When he was almost there is when the devil surfaced. Kwa hiyo ukiona katika maisha yako majira yale ambayo sasa unajua kabisa majira yangu ya kutoboa, nimeteseka muda mrefu, nimefanya kazi muda mrefu, nimewekeza muda mrefu, nimekuwa najitahidi muda mrefu, sasa haya ni majira ya mavuno. Pap, kitu kinatokea, wewe una roho ya mipaka. Can you imagine? Umenunua shamba, umeanza kupanda, umeweka mbegu, umemwagilia, umeweka nani, umeweza kukuza, kila kitu kiko vizuri, imekuwa. Unaanza kuangalia mahindi sasa yamenenepa, yamenona. Unaanza kuwaza baada ya siku 3 nitakuja nivune yale mahindi. Kabla hujaja kuvuna, siku moja kabla, majambazi wameingia shambani, wamevuna shamba lote. Wanakuachia gunia moja kama evidence ya kwamba mwaka huu na wewe ulilima. Can you imagine? Umefanya vizuri biashara ya shamba, au umevuna, ama umeshafanikisha kitu fulani. Jamaa anakuambia letee huo mzigo, nimeshakuandalia hela, kila kitu kiko safi. Anakuambia anza kuleta huo mzigo, ninakwenda kukutumia fedha. Ghafla simu haipatikani. Baada ya siku 2 unasikia kafa, kagongwa na bodaboda. Shetani yuko tayari auwe mtu kwa niaba yako ili wewe usifanikiwe. Kuna watu majira ambayo walikuwa watoboe kimaisha kama watoto, baba zao ndo wakafa. Kuna watu ambao ilikuwa ndio majira ya wao kutoboa, wale ambao wanawategemea wakaondoka duniani. Kwa kadri Mungu aishivyo, kila fursa ya kutoboa shetani hawezi kuiondoa katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho kinakataa juhudi zako zisizalishe mwaka huu, natamka kwa jina la Yesu Kristo, juhudi zako zitazalisha na hicho kitu kitaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Nilikwenda kwenye project fulani, jamaa mmoja ameniita. Nyumba ilikuwa kwenye msingi. It was an abandoned project. Ni project ambayo walikuwa wameacha. Baba, kuna nyumba nilikuwa naijenga. Nikakanyaga pale mahali. Jirani na hiyo nyumba ilikuwa inajengwa, ilikuwa ni mganga wa kienyeji. Nikachukua maji nikayabariki. Nikaanza kuikomboa ile ardhi. Baba, naitakasa hii ardhi. Chochote ambacho kinazuia ujenzi kwenye hii ardhi nakiondoa. Ninaita malaika wa ujenzi waweze kutembelea hii project katika jina la Yesu Kristo. Kulikuwa kuna kufunga, kulikuwa hakuna, ilikuwa dakika moja, tumwambie dakika moja, less than a minute. Ninaondoka hivi, wajenzi wameingia, wanaweka kambi. Kambi sehemu ambayo ni polini, Maombi, nyumba iko kwenye nini? Hatuondoki mpaka hii nyumba imeisha. Una hela wala una hela, hatuondoki. Hatujakaa vizuri, milango ya fedha ikaanza kufunguka. Ile nyumba ndani ya muda mfupi ilikuwa imeisha. Ilikuwa imeisha. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa neema ambayo naibeba kupitia ibada hii, yeyote yule ambaye amekuzuia usisonge mbele atadondoka kwa ajili yako ili uweze kusonga mbele katika jina la Yesu. Anasema mwaka ambao Uzaya alikufa nalimuona Bwana. Kuna wakina Uzaya wanatakiwa wafe ili umuone Bwana. Ila aliimba wimbo kwamba acha adui zangu waishi ili waweze kuona matokeo, kajinyonga. Adui aishi aone matokeo. Adui anasababisha usione matokeo. Daudi ilibidi amuondoe Goliath ili kikalie kiti. Maadamu Goliath yupo hakuweza kukalia kiti. Kila Goliath wa maisha yako ambaye amekataa usiingie kwenye ndoa, kila Goliath wa maisha yako ambaye amekataa afya yako isitengemae, kila Goliath wa familia yako ambaye amesababisha ndoa yako isiweze kusimama, kila Goliath wa ofisi yako ambaye atasababisha usipandishwe cheo, baada ya ibada hii Goliath huyo atakwenda futi 6 chini katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, sababisha kila Goliath wa hatima yangu akadondoke siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maadamu Sauli alikuwepo, ingawa Samuel alishamtia mafuta Daudi, Daudi hakukaa kwenye kile kiti. Daudi hakukaa kwenye kile kiti. Ndio mwana mpotevu aliona huyu baba anakwenda kuishi maisha marefu kuliko mimi. Huyu baba hafi. Baba, oh. Na mimi nataka kuenjoy maisha oh. Ninaomba unipe sehemu yangu ya nini? Ya urithi. Sema divine speed. Sema breaking limitation. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, chochote kile ambacho ni cha kwako majira haya ambayo ulitakiwa upate miaka inayokuja, sababu ya ibada hii asubuhi ya leo, Mungu atasababisha rivaso na hizo baraka zitakuja kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini usubiri mpaka babako afe ndio urithi? Babako hahitaji kufa kabla hujarithi. Baba yako hahitaji kufa kabla hujarithi. Wazazi, ukiona vitu vizuri waachie watoto. Bora uondoke umekongoloka, lakini watoto wako fiti. Bora uondoke umekongoloka, watoto wako wako fiti. Mtanipiga mawe, ngoja ninyamaze. Ay. Namba 4, chronic delay, kuchelewa kwa muda mrefu. Kitu ambacho kinatakiwa kichukue wiki kinachukua miezi. Kitu ambacho kinatakiwa kichukue miezi kinachukua miaka. Jua kuna roho ya mipaka. Una project inatakiwa iishe ndani ya miezi miwili, miezi 10 bado unahangaika nayo. Una issue ya mahusiano, mtu amekuchumbia, ana hela, ana kazi, ndoa haipo. Hiyo ni spirit of delay. Mtu anakuja kukutongoza manake yuko tayari. Kuna mabinti humu ndani wameshatongozwa, wameshaambia na kuchumbia, wewe unakuwa kwenye mahusiano ambayo hujui ndoa ni lini. Utaingiaje kwenye mahusiano ambayo hujui destination? Mimi nashangaa sana wadada wa kizazi hiki. Unamtongoza mdada, anakubali kuingia katika mahusiano ambayo hayajui haya mahusiano yanaelekea wapi. Mwanaume anayeoa siku ile anayekutongoza ndio siku hiyo anayekuambia lini ndoa. Nilipomtongoza dada huyu Nilimwambia ni lini namuoa. Umeingia kwenye boti ambayo hujui inaelekea wapi. Nenda kavunje uhusiano kabla huo uhusiano haujakuvunja. Nakushauri, go and break that nonsense relationship before that nonsense relationship breaks you. Kwenye kuvunjika kwa mahusiano, warembo ndio huwa wanaumia. Wanaumia ni nani? Ni warembo. Lakini warembo ukiambiwa vunja, inakuwa ni nguvu, ni ugomvi. Kila hali ya kucheleweshwa, natamka katika jina la Yesu Kristo, kunavunjika hapa katika jina la Yesu. Ile miradi ambayo imechelewa ndani ya miezi mitatu itakuwa imekwisha katika jina la Yesu. Kuna mtu baada ya ibada hii utapata kiwanja, utaanza kujenga na utaingia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nyumba ambayo imedumaa mwaka huu unaimaliza katika jina la Yesu. Huo mradi ambao umekwama, baada ya ibada hii mradi huo unasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Hayo mahusiano ambayo haendi kokote, baada ya ibada hii mwanaume huyo atakwambia tarehe ngapi anakuoa katika jina la Yesu Kristo. Lakini uhakikishe kwamba sio mume wa mtu. Maana wadada wana upako wa mradi ndoa. Namna gani ya kuvunja mipaka? Should I tell you? Very simple. Unataka kuvunja mipaka maishani mwako? Luka sura ya 5 mstari wa kwanza. Yesu Kristo akaja kwenye pwani ya bahari, akaona vyombo viwili, akaamua kuchukua chombo cha Petro na kuhubiri Injili. Alipomaliza kutumia chombo cha Petro, akamwambia Petro, tweka kilindini uweze kukamata samaki. Petro akasema, Bwana, nimehangaika usiku kucha, lakini kwa neno lako, kwa neno lako. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine ambayo mnayatafuta mtazidishiwa. Mazidisho maana yake unakwenda zaidi ya mpaka uliowekewa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ninajua mnahitaji nyumba, ninajua mnahitaji nguo, ninajua mnahitaji kuoa, ninajua unahitaji kwenda mbali. Lakini kujua na wewe kuomba hainifanyi nikutembelee. Tafuta kwanza, sema priority. Tafuta kwanza, sema kipaumbele. Tafuta kwanza, weka kipaumbele chako kwenye mambo ya Mungu. Weka kipaumbele chako kwenye mambo ya Mungu. Mungu atakupa kipaumbele. Mungu hawezi kukupa kipaumbele ukadumaa. Mungu hawezi kukupa kipaumbele ukakwama. Kila ambaye Mungu amempa kipaumbele huenda mbele. Mungu alimkuta Abraham amedumaa miaka 75, anaishi kwenye nyumba ya baba yake, analala kwenye kitanda cha baba yake, anakula chakula cha baba yake. Mtu ambaye alikuwa na maono makubwa na Mungu alipomtembelea akamuondoa kwenye nyumba ya baba yake, akamuondoa kwenye jamii yake. Leo Abraham ni baba asiyekuwa na mipaka, ni baba wa mataifa. Abraham ni baba wa mataifa matatu makubwa. Taifa la kwanza ni Wayahudi, ni baba yao. Taifa la pili ni Wakristo wote, ni baba yao. Taifa la tatu ni Waislamu, ni baba yao. Sema mipaka imevunjwa. Abraham alikuwa ni rafiki wa Mungu. Huwezi ukavunja mipaka wakati unaotanguliza ni tumbo lako.
Yeyote ambaye amejitoa kwa ajili ya ufalme, yeyote ambaye kipaumbele ni Mungu na nyumba yake na watu wake, hawezi kukwama. Unakwama kwa sababu maombi yote unayoyaomba ni tumbo lako, mke wako, familia yako, mjukuu wako, gari lako na kila kitu chako. Ukijifunza kugeuza maombi yako ikawa ni ufalme kwanza, Baba sababisha Kigamboni ikakugeukie. Asema ni nani huyo? Anakukuta uko kwenye kona moja umechoka sana, anasema huyu kijana wangu ambaye moyo wake uko Kigamboni hawezi kukaa sehemu hii. Atatafuta mahali ambapo ni bora Kigamboni, atakupatia. Mahali ambapo nimejenga alikuwa Mkristo haruhusiwi kukanyaga. Sio tu kukanyaga, ni mahali ambapo ukinunua kile kiwanja, umeanza kujenga, wakigundua huyu ni Mkristo, jamaa alikuwa na capacity ya kurudishia hela. Ni eneo ambalo Mkristo hatakiwi kukanyaga. Mtu wa aina hiyo ndio nimechukua kiwanja kutoka kwake. Alafu niko kwenye process ya kulipa. Yeye anataka ulipe cash. Nikamwambia sina cash, chukua hii natanguliza. Amepokea hela kutanguliza. Mshamwezi tumeweka mkataba wa kumaliza malipo. Mimi nikaanza construction. Anakuja tumalize malipo, mimi nimeshamaliza banda. Nimeshaingia. Ilichukua zaidi ya miezi 6 kumaliza. Sehemu hiyo unayoishi wewe, ungekuwa unaishi, ungekuwa unafunga kila siku 90. Kila siku 90. Huwezi ukamtanguliza Mungu ukawa nyuma. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mangapi? Yote. Baraka ambazo hazina kikomo, baraka ambazo hazina mipaka. Kumtumikia Mungu is the jackpot of life. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabariki, atabariki mkate, atabariki maji, naye ataondoa magonjwa. Hakuna atakayekuwa tasa, hakuna atakayeharibu mimba, na siku za maisha yenu atazitimiliza. Blessings without limit. Kutoka 23, 25, 26. Mtamtumikia naye atabariki. Sikiliza, yeyote anayekuzuia usimtumikie Mungu kwenye kanisa amekuua. Kwenye kila kanisa kuna watu wa aina tatu. Ya kwanza, kuna wale ambao ni observers, kazi yao ni kuangalia tu. Wao kazi yao ni kuangalia tu. Namba 2, kuna celebrators, washangiliaji. Hey! Tuone mwaka huu kama atatoboa. Hey! Sio wanaenda wapi? Washangiliaji. Alafu kuna kundi la aina tatu, wachezaji. Kombe wanaobeba ni wale wanaocheza mpira, sio wale wanaenda kuangalia mpira. Leo hii Yanga na Simba wanacheza, watakaolipwa na GSM ni Yanga. Simba hata wakishindwa leo hii, hata wakifanya nini, wakishindwa bado watapata hela. Kwa sababu gani? Wanacheza uwanjani. Leo Simba hata ikipigwa 7 bado wanaondoka na nini? Na hela. Sisemi kwamba natabiri Simba atashindwa. Maana nawajua mimi sio mtabiri. Nasema hivi, Simba leo hata wakishindwa bado wanafanya nini? Ukienda kwenye uwanja wa masumbwi, Manonga anaitwa nani yule jamaa? Mandonga. Ba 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 ba, wanampiga flat chini, anapata hela. Ni bora wewe Mandonga wa kanisani, wacha wakucheke, wacha wakusema, wewe tumika, kwa sababu kwenye utumishi ndio kuna baraka. Mwambie jirani yako, mtumikie Mungu ili Mungu akubariki.
Baraka za Mungu hazina mipaka. Kila fursa ya kumtumikia Mungu ni fursa ya kubarikiwa. Baraka za Mungu utajirisha na wala hazina majuto. Acha kupambana na laana ya ukoo. Hakuna kitu kama laana ya ukoo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Siku niliyookoka ndio siku nilitoka kwenye ukoo wa Mberwa kuingia kwenye ukoo wa Kristo. Ukoo wa Kristo hawalaaniki. Mimi ni mwana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika, aliwapa uweza wa kufanyika wote waliompokea. Aliwapa uweza wa kufanyika kuwa wenye afya, aliwapa uweza wa kufanyika kuwa washindi, aliwapa uweza wa kusonga mbele. Uwezo ukampokea Yesu Kristo kwa kwenye laana ya ukoo. Kwa maana kanisa hili hakuna kuvunja laana ya ukoo. Unavunja kitu gani? Umeshaingia kwa Kristo, wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu, una mamlaka. Akawapa nguvu za kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za ibilisi. Kifungo chako kiko kwenye akili yako. Anasema wala msifananishwe na namna ya dunia hii, bali mkageuzwe na kufanywa upya nia zenu. Sihitaji kuombea chakula. Chakula katika meza yangu ni baraka. Unaombea kitu gani kwenye chakula? Mungu ameshakubariki na chakula. Mtamtumikia Mungu naye atabariki nyumba yako na mkate. So naombea kitu gani baraka za Mungu? Wakristo, kwa jina la Yesu Kristo, nafukuza pepo mchafu kwenye chakula. Nafukuza matamiko na matamshi. Hiyo ni baraka ya Bwana kwenye meza. Huhitaji kuombea chakula. Hii ni dini. Yesu hakuombea chakula. Yeye chakula kilikuwa hakitoshi, alimshukuru Mungu. Sio kwamba alikuwa anaombea na anafukuza nani, anafukuza si pepo kwenye chakula. Kwenye chakula hakuna pepo. Mtakula vitu vya kufisha wala vita wazuru. Ulinzi usiokuwa na nini? Na mipaka. Wewe mtumikie Mungu, utakuwa na ulinzi pasipo mipaka. Wakamchukua Daniel, wakamtupa kwenye shimo la simba. Simba kama jamani, kabila letu hatuwezi kumla. Akageuza simba kuwa ni mto wa kulalia. Jamaa akasema simba ni simba wajua. Adui zako Mungu atawageuza kuwa ni vyakula vya simba katika jina la Yesu Kristo. Baraka zisizokuwa na mipaka. Nimeanzisha kanisa hili pasipo hela. Nimeanzisha kanisa hili wakati sina nyumba, wakati sina bank account. Sehemu ya kwanza kap nimekanyaga. Bwana, hili jengo ni shilingi ngapi? Mnataka kwa ajili gani? Huduma, endeleeni. Tukaendelea. Muda mfupi Mungu akaniambia nakupeleka sehemu ambayo ni pana kuliko hii. Ili eneo nimeleta kanisa tumeshalichukua. Tumeshafanya nini? Utamtumikia Bwana Mungu wako naye atabariki. Huku nyuma kuna jamaa mmoja nilimbariki. Alikuwa na mwanamke mwenye kansa. Nikamhudumia yule mwanamke kwa nguvu zote na uweza wote. Siku moja kuna malipo yamekuja, pa milioni kadhaa. Nikachukua zile milioni nikazipeleka benki. Baada ya wiki Mungu ananiambia mnahama kwenda sehemu mpya. Mnacheza na hii project. In the name of Jesus, kuna kitu kikubwa tulishanunua kwa ajili ya hii project. Vyuma vikubwa kushinda vile. Nikiwa katika hali ya kuchunguza vile vyuma, nikagundua hiyo sehemu vile vile inakalika na inawezekana. Hivi karibuni Mungu atawashangaza. Tumepanda kanisa Mwanza mwaka jana pasipo michango. Nilimtuma jamaa tuna nauli. Sasa hivi ana kumbi, sasa hivi ana viti, sasa hivi ana ndani ya miezi miwili. What are you telling me? Serving God pays. Kumtumikia Mungu kunalipa. Unataka Mungu aondoe mipaka ya kiuchumi, fedha zako zitumie kwa ajili ya ufalme. Unataka ndoa yako iwe salama, anza kuombea ndoa zingine kanisani.
Tafuta ndoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndoa zote za hili kanisa. Unataka watoto wako waolewe mapema, anza kuombea watoto wengine. Kinachokubariki sio haya mafundisho ninayokupa. Kinachokubariki ni ufunuo wa haya mafundisho ninayokupa. Paul says, for I went up by revelation. Nimekwenda juu kwa mafunuo. Ni kile ambacho kinafunuliwa kwako. Tafadhali ukishapokea kitu usiende kumuuliza mtu, kakifanyie kazi. Wengi wenu unakuja kanisani, unapokea neno linakuchochea, alafu unakwenda kushare na mwingine. Hao ni ndege wa angani, wataliua. Unafikiri ngoma inafanya kazi rafiki? Tumejaribu haya mambo bwana. Haifanyi kazi bwana. Kweli. Sikiliza. Kutoboa kanisani ni issue ya individual. Mungu hainui kundi, Mungu huinua mtu. Utembelea kundi lakini hagusi kundi. Utembelea kundi lakini hugusa mtu. Kulikuwa na kundi kubwa lakini mwanamke mmoja tu mwenye swala la damu aliyeponywa. Kulikuwa na kundi kubwa na nguvu ya Mungu ilikuwa ni kubwa, lakini kiwete mmoja tu ndiye aliyepona. Luka sura 5 mstari wa 17, 18, 19, 20. Tafadhali usije kanisani ukawa na kikundi cha discussion, umekufa. Kanisani ni mahali hatari kuliko mahali pengine popote pale. I should tell you the truth. Don't think this place is safe. Usizani kwamba hapa mahali ni salama. Sehemu ambayo ni hatari kuliko sehemu zote ni kanisani. Ayubu 2, Ayubu 1:6. Wana wa Mungu walipokuja kujihudhurisha mbele za Mungu, na shetani alikuja pia. Huu ni uwanja wa mapambano. Ibilisi hutuma watu mawakala wapi? Ndani ya kanisa. Mimi hata nikimjua yule ni wakala, siwezi kumfanya chochote kile. Mimi naamini Mungu kwa ajili ya wakala kuokolewa. Labda Mungu aniambia kwamba huyu wakala mchomoe. Lakini mara nyingi hawachomolewi. Yesu alijua Yuda ni wakala, hakuweza kumchomoa. Ninajua watu wengi ambao wanaua watu humu ndani, lakini sina cha kufanya. Ni wewe mwenyewe ndio kujilinda. Unajilinda namna gani? Kwa mafundisho ninayokupa. Sema Baba, katika jina la Yesu, ingawa tuko kundi, lakini nitaishi kama mtu binafsi katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni nani anayeponywa. Huu ukuwa ujumbe wangu mimi. Father, in the name of Jesus, release the anointing to break every form of limitation upon my life right now, right here, in the name of Jesus. Kuna watu ambao Mungu anataka aweke huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia nguvu ambayo itavunja kila aina ya mipaka ambayo nimewekewa. Kila aina ya mipaka ya fikra, kila aina ya mipaka ya mahusiano, kila aina ya mipaka ya kiuchumi, kila aina ya mipaka ya afya. Sababisha kila aina ya mipaka ambayo nimewekewa katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mipaka ya kishetani, iwe ni mipaka ya watu, iwe ni mipaka binafsi, asubuhi ya leo ikavunjike kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua sauti yako, anza kumwomba Mungu sasa katika jina la Yesu Kristo.